To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave.
Sasa ndugu yangu, hapa kuna kitu nataka uone.
Yes.
Naona ni kama director. We, hii mambo inakuanga ngumu ndugu yangu, lakini tunajua yote yatawezekana kwa imani, si ndio?
Kweli.
Yeah, so I think tutazima hii ili tuweze kuongea vizuri. Nizimie hapo.
Ni ile ingine ile hapo.
Nizimie hata hii ya nini? Kukuwe na giza ndio mkubwa aone vizuri. Sasa mimi nimekuwa niking'ang'ana sana.
Yes.
I made a mistake whereby nilijiletea shida mingi sana zenye zinafanya mpaka sasa hivi na niko na stress. Ukiniona hapa hata vyenye umefika pale nikakosa kufungua mlango, ni kwa sababu kuna maneno inanisumbua sana. Last month kuna familia nilitembelea. Niliitwa hapa na mwanamke ambaye aliniita, akaniambia kwamba anataka niende nimsaidie kusanitize bibi yake, bwana yake. Mimi kama vile nimezoea, nikafanya kama vile mimi huanga nafanya. Kwa sababu wewe unajua kazi yangu. Kazi yangu inakuanga ni kusaidia watu.
Yes.
So mimi nikatoka, nataka nikuonyeshe, nikaenda kwa huyo mwanaume ambaye bila mimi kujua, si kujua huyo mtu ni karao ama OCPD. So mimi pale nikaenda nikasanitize. Vile nilisanitize pale, walifanya nini? Wakakosana na bibi yake na nikaweka video zake online. Akakuja akaniambia yeye anataka nitoe hizo video zote. Unanielewa? Na kama sitatoa nitamjua.
Aha.
So mimi setani naye akanidanganya akaniambia nisitoe. Sasa tunaongea na wewe, huyu mtu amekuwa tu akinitesa. Akinitumia watu. Akinitumia watu. Unaona? Hata juzi nimeumwa na tumbo sana. Sijui kama uliona hiyo ripoti. Ndio huyu sasa mwanamke alikidnap huyu mwanamke. Huyu mwanamke alimkidnap huyu. Huyu ndiye alikuwa ameniita. Sijui kwenye huyu mwanamke yako.
Welcome to Senior Dave TV.
Sasa ukipiga simu ya huyu mwanamke haiwezi ikaingia. Umenishika? Huyu ni huyu mwanamke ndiye nilikuwa nataka uone sura. Huyu. Huyu mwanamke ni yeye alikuwa ameniita wapi? Niende nikamsanitizie bibi. Bwana.
Bwana.
Nikapata bwana alikuwa na cheat. Na kwa sababu ya kazi yake akasema hizo video nito. So mimi sikutoa. Unaona? So saa hii venye alinisumbua Mungu naye akanisaidia. Nikapata kuna mwingine nilikuwa nasaidia kutoka Qatar ambaye alikuwa anahitaji nini? Alikuwa anahitaji usaidizi wangu. So huyo mtu akakuja na mtu alikuwa anavaa white, anaitwa Baraka. Baraka ama Moses. Unaona? So vile mimi nilifanya nini? Unaona? Sasa nataka uone huyo mwanamke wa Qatar nilikuwa nafuatilia kesi yake. Huyu sasa, huyu mwanamke wa Qatar huyu. Huyu ni yeye alikuja na unaona sasa venye alienda kwake akapata bwanake anamcheat, alienda akatafuta daktari. So huyu OCPD ukiangalia hapa ako na uchungu sana. Kwa sababu nimemharibia nini?
Welcome to Senior Dave TV.
Nimemharibia biashara yake. Kumbe ni hawa watu wanafanya uragai, wanafanya ni mtu ambaye anajificha, si unaelewa? Sasa ndiye huyu.
Huyo ni?
Huyu ni huyo sasa, huyo karao. Ananiwida kila siku.
So mimi venye nilio Sasa huyu ndiye OCPD, huyu sura ni yake.
Ni OCPD.
Unaona? Sasa huyu mwanamke tunaelewana? Vile niliona amesaidiwa kurudisha mali yake na ule mtu mwenye alitafuta, mimi nikafanya nini? Mimi nikaambia huyo mtu anisaidie kuangamiza nani? Hawa. Na ni kweli amekuja. Na amekuja na amenisaidia. Amefanya mpaka huyu anajikuna. Huyu unaona hapa. Unaona? Anatumia mjikuno, lakini akaniambia hiyo ya kutumia mtu haikuwagi mzuri mpaka tushike huyo. Sasa si unaona huyu mtu pahali alikujia akaingilia hapa, aliingilia hapa. Huyu mwenye amevaa white. So mimi nikajipata tumefanya kazi na
Sasa aliletwa huyo mtu naona amejifunika kichwa. Aliletwa na huyo madamu.
Aliletwa na madamu. Nikaona amerudisha vitu za madamu. So mimi nilifanya nini? Nikamwambia nisaidie. Nisaidie pia mimi nirudi, niache huyu mtu ananiandama, aache kuniandama. Umenishika?
Eh.
Na sasa hapo ndo akakuja akaanza kunisaidia. Na ndiye huyu unaona ananisaidia. Sasa shida yenye iko, ukiangalia hii video hawaelewani na Officer Charles. Hapo unaona video ya Officer Charles hapa, si unaona hii picha? Si unaona hii? Hii alifanya nini? Akimpiga.
Nani akapiga mwingine?
Walikuwa wanapigana. So kwa sababu huyu, si unaona huyu alifanya OCPD anajikuna. Unaona hapa OCPD sasa huyu ni
Sasa huyo mwenye alikuwa ameleta, huyo mwenye amejifunika, ni daktari ama ni mganga ama ni mchawi ama ni nani?
Gani hiyo?
Huyu mwenye amejifunika uso.
Huyu sasa anaitwa Daktari Baraka. Sasa hata kesi yenye nilikuwa nimesema nitakutafuta ndio unisaidie. Kwa sababu leo kuna mission tunafaa kuenda na Charles, na in fact hata aliniambia anakuja.
Oh.
So kulingana na venye tulifanya, hebu angalia hapa ndugu yangu. This is now yesterday, acha niweke. Today, vile video nimeweka leo. Unaona? Ndio hii. Hapa Officer Charles alitaka sana aende na nani? Aende na huyu mwanamke station. Huyu mwanamke sasa unaona, mnaona huyu. Naye Baraka anataka aende na yeye Kwake.
Wapi?
Kaendelee kukula nyasi kama vile unaona anakula nyasi hapa. Unaona hapa? Si unaona akikula nyasi hapa? So hivyo ndo mambo imekuwa hapa.
Nyasi alitoa wapi nyasi kwa studio?
Si alikuja akikula, aliletwa na huyu daktari akikula nyasi. Unaona?
Alizimeza.
Anakula yote inaisha. Na hiyo kitu ni kitu anawekwa ndani yake ili aseme kwenye biashara wanapiganga na aseme pia Champe, kwa sababu walikujia Champe, walimkujia hapa studio kwenye yako. Umenielewa? Now my brother, swali yangu ni nafaa kufanya nini mimi kama senior?
So ni kupigana wanapigana, wanang'ang'ania mwenye ataenda na huyo madam. So finally nani alienda na yeye?
Ni ofisa. Kwa sababu aliniambia huyu madamu ako na a lot of cases za kuanza. Nasikia watoto, aliniambia ni watoto allowed 45 children wamepotea hii area yake. Na hiyo ni kesi alipewa na mkubwa wake aweze kuinvestigate. So sijui unaonaje kulingana na wewe?
Oho. Okay.
So iko hivyo, that is it.
So huyo mwenye unaita daktari alitoka hapa kama waelewani na Charles.
Alitoka na akasema ameenda. Na huyu daktari ni yeye alitusaidia ama alisaidia kushika huyo madamu.
Mlishika huyo madamu mkiwa na Charles pia?
Na daktari.
Daktari peke yake. Okay.
So daktari alikuwa anasema huyo madamu aliruhusiwa aende naye. So daktari alitoka hapa akiwa amekasirika sana. Na hata saa hii simu aliniambia simu zangu hatachukua mpaka nione importance yake. Sasa sijui kutaenda aje.
Unajua inakuwa ngumu.
Unaweza ni advise aje?
Inakuwa ngumu.
So huyu Madam Charles bado ako naye?
Eh, ako station.
Ako naye.
Hata aliniambia amempeleka kotini.
Watakuja na yeye.
Aliniambia kuna venye anajaribu kuongea huko aone kama ataruhusiwa. Although sasa pia alikuwa ananiambia anaweza omba koti impe muda aweze kufanya investigation ndio aende na hard evidence. Yes.
So kama ako na yeye na kesi bado inaendelea, sijui hapo maneno itakuwaje, hapo itakuwa sawa. So huyu daktari alikuwa anataka aende na yeye aendelee kukula nyasi ndio afanye nini?
Ndio aonyeshe kwenye hao wengine wako.
Unajua watu wote wako na same mission but with different formula.
Do you believe doctor?
It is not a matter of believing or not. Unaona? It is not a matter of believing or not. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize ndugu yangu. Hata ni vizuri umeleta hiyo story before hata tuendelee vizuri. Wajua naona siku hizi umechange sana. Na sijui ni kwa nini.
Okay.
Najua kama rafiki yako nafaa nikwambie ukweli ama nikwambie vile nimeona, kwa sababu sijakuzoea hivyo. Unaona? Sifai nikusifu wakati unafanya makosa ama wakati unafanya kitu yenye iko sawa. Kwambie uko sawa, shikilia hapo. Umekuwa ukipata tangu nikujue, umekuwa labda ukipata shida pale, tukipata shida tunapata yule mtu mwenye anatusaidianga, tunalilianga Mungu.
Yes sir.
Mbona ulichagua hii line ya kuenda na madaktari, kuenda na ni kama unaenda kwa waganga? Mbona ulichagua hiyo njia? Sababu all along kupotea kwako, hizi shida zote tuni pastor tulikuwa tunatafuta watumishi wa Mungu, unaona, ndio wakuje watusaidie pale, hapa inahitajika pastor, kuenda mission tunaenda na pastor, unaona, na ukiwa na maaskari pale, so kila mtu unakuta anafanya part yake. But of late naona mambo imekuwa different sana. Sijui shida ilitokea wapi, kwa sababu siku hizi naona tu pale wewe unaongea tu kuhusu doctor, doctor, doctor. Ni imani yako imerudi chini ama ni kuadvisiwa, umeadvisiwa kufuata watu kama hawa? Na sio kwa baya, nimekuuliza hiyo kitu kama rafiki yako, naomba tu uweze kuniambia, kwa sababu 100% wakati ukiwa na shida, wale watu wenye wamekusaidia, tunaweza sema ni Mungu amekusaidia through watumishi wake, si ndio? So kulingana na vile mimi labda, unless kuna kitu yenye sielewi ama sijaelewa, mbona umechagua hii njia ya sasa kuenda na hawa watu wenye wanatumia sijui mitishamba ama wanatumia nini? Mbona hujaweka imani yako kwa Mungu?
I think ndio maana uniulize hiyo swali. I think wewe unafikiria daktari ni mganga. Lakini unafaa kuelewa daktari sio mganga.
Nifanye nielewe.
Daktari, kulingana na vile mimi nimemuona, daktari ni nabii. Daktari ni wale watu wanaitwa like prophet. Ni mtu ambaye ndani yake kuna kitu iliwekwa pale ambayo inaitwa yeye akiongea na Mungu anaweza akapewa hiyo uwezo ya kucommand kitu na ifanyike. Kwa sababu nimetembea hadi kwake, nimetembea hadi kwao. Mama yake aliweza kukufa na mimi nilienda mpaka kwao, Na wakati nilifika pale, nilisikia kwao ni watatu. Na nikaweza kusikia wote wanakuwaga wamebarikiwa na hizo vipawa. That is something iko ndani yao. Because mi nilikuwa na investigate sana nikitaka kujua huyu mtu ni mganga. Kwa sababu siwezi fanya kazi na mganga na pia natafuta waganga. So mimi ilini take my time sana ndugu yangu. Wewe unajua mimi sijawahi fanya kazi na mtu anaitwa daktari. Lakini huyu aliweza kuniconvince kulingana na ile mambo mazuri amenifanyia. Mimi nilikuwa nimewekewa poison, nilikuwa nikufe. Kuna vile alinisaidia, nikakunywa maji, tumbo yangu ikakuwa sawa. Mimi huyu mtu nimeona akikuja anaambia mtu kuhusu kitu fulani, na asipofanya hiyo kitu unapata hiyo kitu inamuaffect. Juzi wakati umekuwa mission hapo sasa, hata ndio nilimwamini kabisa. Sisemi nilimwamini, mimi naamini Mungu. Hapo ndo niliona matendo yake ni ya Mungu, kwa sababu kwa Bera wa Turuki kulikuja majamaa walikuwa wanataka kukidnap bibi ya Turuki, wakimuitisha pesa na fujo. Unanielewa? But yeye alicommand tukiwa na yeye. Nimesema mjikune. Nimesema wajikune.
Nani alisema hivyo?
Ni yeye huyu daktari. Wale watu wakatupa bao. Hebu nikuulize ndugu yangu. Tuseme for example, wewe ulikuwa mission. Hata si for example, ukweli ni ulikuwa mission. Officer Charles naye aliweza kumpoteza ndugu yake ambaye ni brother yake. Like 2 weeks ama 1 week ago amekuwa na stress. Wakati mimi nilikuwa najipata kwa mashida, sije kuita ukuja unisaidie kwa sababu ulikuwa mbali. Sijaita Officer Charles akuja anisaidie kwa sababu alikuwa mbali na alikuwa anashughulikia kuhusu brother yake. Now this person alikuja hivi akanisaidia kutoka mikononi ya hawa magaidi ambao tunawawinda sahi. Ni nini hiyo ingefanya nikose kumwamini? La tatu, nikapata huyu daktari amesaidia mwanamke. Mwanamke mwenye vitu zake zilikuwa zimeibiwa. Mtoto wake alikuwa amepelekwa sijui wapi. Naye Mungu ni nani? Through yeye nikaona miujiza. Through yeye, vile tu naitanga pastor hapa anaomba, tunaona miujiza. Pia mimi nimeona miujiza kwake. Na singekuwa na budi ila tu kumwamini. Lakini ingekuwa ni mtu ambaye akikuja hapa anashindwa kufanya kitu fulani, ningesema huyu ananiwastia time. Sasa hivi tunaongea na wewe, amenipiga vita sana. Na akaniambia, senior, utajipata kwa shida moja kubwa kama hutatolea Mungu madhabahu. Na aliniambia madhabahu inahitaji 300,000, 300K. Mpaka nashindwa nitafute hii madhabahu, hii pesa ya madhabahu, ama niachane na yeye. Hebu nisaidie pia kuelewa ndugu yangu, kwa sababu naomba tu unisaidie kuelewa.
Senior, swali yangu hujanijibu. Haujanijibu, lakini sitaongea, sina ubaya by the way. Najua una record, kuna wale watu wenye wanaangalia pale. Mimi naongea hivyo out of experience. Na vile nilikuwa nakujua, wajua wakati Tukei alikuwa amepotea, mission yenye nilikuwa nimefanya, kuna mission nimewahi fanya kama hiyo. And naleta hii maneno kwa kuwa there was daktari involved in that mission. Naona? So it was very challenging. It was a very, very, very big challenge to me kufanya kazi na huyo daktari, but I understood the mission was somehow spiritual. Unaona? It was dealing with the spiritual matters. Unaona? Alitusaidia. Unaona? Alitusaidia sana. And I'm not against daktari, and I'm also not supporting daktari. I'll explain. In as much as wanatusaidia ama wanafanya nini, hatufai kusahau Mwenyezi Mungu. Unaona? Hatufai kusahau yule mwenye alituokoa, na hatufai kupiga picha pale nyuma. Unaona? So kama hii maneno ni criminal, then I think the law should take its course. Na kama ni spiritual, kwa sababu sijaielewa vizuri, unaona, nilikubali kufanya kazi na yule daktari pale kwa sababu ilikuwa mambo na spiritual.
Ni kweli.
And kulingana na mimi, we need a pastor, but tulifanya kazi na huyo daktari Dr. Joshua, huyo ndugu ya Truke. Sema hiyo kitu alikuwa amebarikiwa na mababu, babu yake, so ako na hiyo kipawa hiyo yenye unasema anaweza saidia nini, na of course tumeona na watu wengi wameona.
Ni ukweli kwa sababu Joshua kuna siku pia alinipigia simu na alikuwa na hasira sana, alikuwa ananiambia ndugu yake ni kama hawaelewani, sijui kwa sababu anasema yeye sijui okay. Je, kulingana na yeye aliishi kuita ndugu yake mganga
mpaka saa hii, mpaka saa hii tukiongea.
Juu nishaitembea huko akaniambia nisisalimie huyo mganga mpaka saa hii.
Mpaka saa hii tukiongea na Imekuwa ni vita kubwa.
Who is that?
No, angalia.
Think iko sawa. Lakini acha niangalie ni nani. Hey, who is this?
Ah, mkuu ni
Ah, ukoaje ndugu? Ni Officer Charles, eh?
No, ni Charles.
Huyu madam bado uko na yeye? Eh?
Pigia simu eh.
Eh? That's good. Karibuni, karibu. Okay. Ondoka hapa wewe.
Na wewe. Keti hapa chini. Ndovu wewe. Unataka kuvunja vitu za wenyewe.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave